Alichokuwa anatafuta, alitaka awape somo wanafunzi wake, ili kwamba hata atakapoondoka akiwaacha, awaache wakiwa ni watu wa imani, wakiamini mambo makubwa ambayo kwa hali ya kisayansi, kibiolojia hayawezekani, lakini wao waamini kwamba inawezekana. Jamani, amina. Na ukiona hapo utagundua wanafunzi wake walipoona Yesu amewaendea mtini akasema, tangu leo, tangu leo mtu hatakula matunda kwako. Maandiko yanasema wanafunzi wake wakasikia. Maana yake ni kama waliyaweka moyoni, wakasema ngoja tuone, ngoja tuone kwamba wakati wa msimu huu mtini hautazaa, ngoja tuone. Wakaweka moyoni, wakayatunza moyoni, wakasikia, wakayaweka, ili kwamba waangalie wakati wa msimu kwamba kweli mtini hautazaa. Baada ya kutamka vile, wakaondoka wakaenda mpaka Yerusalemu. Na unajua wanafunzi wa Yesu walikuwa hawana imani, hawakuwa na imani. Wanaondoka wanaenda Yerusalemu na Yesu, lakini moyoni na kwenye akili zao wanasema ngoja tuone itatokea kweli, ngoja tuone itatokea kweli. Na Yesu alijua nikiwaacha na hali hii ya mashaka mashaka, mambo makubwa ambayo ninayakusudia yatendeke kwa kanisa langu hayatatendeka. Na hii ndio shida kwa kanisa la leo. Unajua kuna watu ambao leo tunasema miaka 13 ya moto wa uamsho, tunataka mambo makubwa kama ya matendo ya mitume, tunataka tuone yale ambayo Yesu aliyafanya yakitendeka kwetu. Kuna watu ndani ya kanisa wanasema ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone. Mpaka mmoja nikamwona amerekodi huu ni fulani hivi, akarekodi usiku yuko Mbeya, akarekodi akasema TAG wanajihangaisha, hakuna uamsho utakaotokea. Nikasema ni wale wale wenye mashaka kama wanafunzi, lakini sisi hapa hatuna mashaka. Tunajua kwamba katika miaka hii lazima Bwana atatenda mambo ya kushangaza na dunia itaelewa kwamba tunaye Mungu atendaye yasiyowezekana. Jamani, haleluya! Leo mpaka makanisani tuna watu wenye mashaka. Hata ujenzi umeanza hapo, kuna wengine hapo wanaweza kusema ngoja tuone hili gorofa watamaliza kweli, hili gorofa wataliweza kweli. Si bora tu angesema tuweke nguzo nguzo nguzo, tupaue tuabudu hapo, hili gorofa litaisha kweli. Kama uko mtu wa namna hiyo, nimekuja kukuambia badilika, maana gorofa litaisha, na baada ya kuisha mtajenga mengine ya kupangisha, hata mengine na mengine, maana Mungu tuliye naye ni Mungu wa yasiyowezekana. Haleluya! Ili uamsho utokee, tunahitaji watu vichaa wa imani ambao wanaweza kuthubutu kufanya mambo magumu, mambo magumu ambayo dunia inasema haiwezekani. Wakati mwingine hata watumishi, hata washirika, hata watu gani wanasema haiwezekani, lakini tunataka watu watakaosimama waseme hili, maadamu Biblia imesema. Ingekuwa kinyume cha Biblia hatufanyi, lakini maadamu maandiko yamesema, tunasimama katika hili, tunasimama katika hili, tunamwamini Bwana katika hili, tunathubutu katika hili. Maadamu Bwana amesema enendeni ulimwenguni kote, tunaamua kwenda, tunaamua kwenda. Maadamu kasema ombeeni wagonjwa, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, tunaingiza hatua, tunaombea hata maiti na zitainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Hebu sema imani ya kuthubutu inahitaji ukichaa kidogo. Ingawa wewe utakuwa kichaa, lakini watu wa pembeni watakuona kama kichaa. Imani ya kuthubutu. Siku moja
Dogo amenikata moyo.
nikwambie, hii imani inahitajika kwenye kipindi cha mwisho hiki, kipindi cha uamsho. Siku moja niko Dar es Salaam nahubiri. Nimemaliza kuhubiri. Baada ya kuhubiri nikaanza maombezi.
Dogo sijaangalia hata waumini.
Wakati nimeanza maombezi, ghafla nikaona kuna mtu alimleta. Wakati anamuuliza nimuona, lakini nikawa naendelea kuhubiri mpaka nikamaliza. Nikaona yule mtu amemleta, amemsogeza mbele kabisa pale. Amekaa yule mtu alivunjika, alipata sio ajali ya pikipiki, akavunjika vunjika miguu. Kwa hiyo wakamleta pale, ameshikiliwa, hata kutembea hata kwa magongo hawezi.
Niko katikati ya mkutano. Katikati ya mkutano nimeanza maombezi. Wakati naanza kuomba nikasikia ile nguvu ya Mungu imenishukia, nguvu ya kupandisha viwango vya imani. Na imani nilikwambia ni kuwa na hakika. Kwa hiyo nikaanza kutazama kwa jicho la imani. Simuoni kiwete, namuona mtu mzima. Simuoni anayebebwa, namuona mtu anayetembea. Nikasema dakika hii hapa kuna kitu Yesu atafanya hapa sasa hivi kwa ajili ya mtu huyu hapa. Naomba mleteni hapa mbele. Wakambeba wakamleta mbele. Niliona mkutano wote wakashangaa, wakasema ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone. Sasa kuna kitu nitakufundisha hapa kwamba wakati wa kuchukua hatua usiruhusu ile hali kwamba watasemaje isipotokea, watanionaje isipotokea. Maana wewe kazi yako ni kuchukua hatua. Kazi ya kutenda muujiza ni yeye. Mimi nikikombea mgonjwa asipopona, hata mkinijia mkaniuliza, nitawaambia mimi kuponya sio kazi yangu. Kazi ya kuponya ni ya kwake. Lakini swala la kuchukua hatua, nitachukua hatua kuombea wagonjwa wa kila aina. Maana nisipochukua hatua, hata hayo maajabu siwezi kuyaona. Na hayo maajabu ndiyo uamsho wenyewe ndani ya kanisa la Bwana. Haleluya! Jamani, amina. Unajua, nikawaambia msimamisheni, mleteni. Wale ambao mnafuatilia kwenye mitandao, ingieni tu kwenye YouTube yangu Tumaini Chanjalika, mtaona kakipande hapo. Wakamleta mbele, ameshikiliwa na magongo, lakini hata mkimwachia na magongo yake anapepesuka, kwa hiyo hata wanamshikilia. Wakamleta mbele pale, nikatoka jukwani nikashuka chini. Wakati unasikia kuna nguvu ya Mungu inatembea pale, alafu naona katika jicho la rohoni, jicho la imani kwamba huyu sio kiwete, huyu ni mtu mzima katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuomba kwa ajili yake, nikaomba kwa ajili yake. Wahudumu tuko nao pale, tunaomba pamoja. Nikamwambia achia gongo la kwanza, akaachia. Akaanza kupepesuka. Nikamwambia achia la pili, akaachia. Akaanza kama kuanguka. Nikamwambia inua mguu wa kwanza, anateseka, hawezi kuinua vizuri. Akahangaika, akahangaika. Nikamwambia inua wa pili, akainua. Nikamwambia inua tena, akaanza. Huko anahangaika, huko anahangaika, huko anahangaika. Kale kipande kamerekodiwa kote, ukiingia YouTube utakaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuhangaika, akaanza kuhangaika, mara akaanza kutembea, mara akaanza kutembea, magongo akayacha, akatembea kabisa katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, amina. Na aliondoka kwenye mkutano hatembei na magongo, kwa sababu Yesu anaweza. Yesu anaweza, lakini anahitaji mtu mwenye imani ya kuthubutu asimame aseme, hata kama wakinipiga mawe, lakini maadamu Yesu anaponya viwete, anaponya magonjwa, nitaomba kwa ajili yao. Wasipopona, mwende mkamuulize Yesu, sio mimi. Jamani, amina. Uamsho unahitaji watu ambao wana imani ya kuthubutu kufanya mambo makubwa. Siongelei tu habari ya uponyaji, nazungumza kufanya mambo makubwa kwa imani. Jamani, amina. Kuthubutu kufanya yale ambayo dunia haiwezi kuyafanya, ili dunia ione tofauti ya kanisa na wao. Simama pale kazini kwako, tamka matamko ya imani. Acha kulialia na dunia, acha kupanga foleni na dunia kulia nao. Wakati wao wanalia, waambie hapana, Yesu ni jibu la matatizo haya. Waeleze habari ya uwezo wa Bwana na kisha omba kwa ajili yao, na utaona matokeo makubwa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kuthubutu. Hebu sema imani ya kuthubutu
Maombi ya uwezo upo
inakuondoa kwenye kukirikiri udhaifu, unakiri ushindi daima.
5,000.
Amina.
Hapo umenunua Marekani, Tanzania
Hebu angalia nguvu ya imani. Nakumbuka
kanoni.
mwaka jana corona imetesa dunia, tunafahamu eh? Lakini rais tu akasimama akasema kwamba corona kwa Yesu haiwezi kitu. Na nikwambie, kwa ukiri ule akaongeza nguvu hata kwetu watumishi wa Mungu. Tukakiri kwenye madhabahu, tukakiri kwenye madhabahu. Nataka nikwambie sio kwamba corona haikuwepo, ilikuwepo. Na watu wengi waliugua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa taarifa yako nataka nikwambie kuna wengine waliumwa wakapona bila kujua kwamba waliumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameumwa na amepona hata hajui aliumwa.
Maana kuna nguvu ya Mungu ilitembea baada ya kanisa kukiri ushindi. Kama kanisa lingekiri udhaifu, watu wangekufa, mabilioni ya watu, mamia ya watu, maelfu ya watu. Lakini tukasimama tukasema tunaye Mungu atendaye yasiyowezekana. Tunaye Yesu anayeponya walio wagonjwa wakapona, na pia akazuia wengine wasiugue. Ni kwa sababu katika imani ya kuthubutu tukachukua hatua ya kukiri ushindi, Bwana akatenda. Amen. Jamani, amina. Imani ya kuthubutu. Sasa Yesu ameenda nao mpaka Yerusalemu. Wameliweka tu kwenye akili zao na moyoni. Ameenda mpaka Yerusalemu. Kesho yake akawarudishia njia ile ile kwa makusudi. Maana lengo lake akamilishe somo lake. Bwana asifiwe. Akawapitisha kwenye njia ile ile kesho yake. Wakati anawapitisha, Petro bado anakumbuka ile kitu. Kwa hiyo Yesu ni kama akajifanya kama amesahau, lakini kawapitisha njia ile ili waone kwamba imani inaleta matokeo. Haleluya. Anawapitisha, Petro anakaza macho, ghafla akaona ule mtini ambao jana ulichanua, ulikuwa na majani, umenyauka. Akamgeukia Yesu akamwambia, Bwana, tazama ule mtini ule ulaani jana umenyauka toka shinani. Manake nguvu ya imani hainyaushi vitu kutoka kwenye matawi, inavinyausha kutoka kwenye shina, ili kwamba kisiwe na uhai tena. Nguvu ya imani inanyausha magonjwa kutoka kwenye shina, inanyausha umaskini kutoka kwenye shina, na kikikauka kinakauka kweli kweli katika jina la Yesu aliye hai, kwa nguvu ya imani. Haleluya. Petro anasema, Bwana, angalia ule mtini ule ulaani jana umenyauka toka shinani. Unajua Yesu akamgeukia akamwambia, umenifikisha kwenye point yangu. Umenifikisha kwenye pointi yangu. Akamgeukia Petro akamwambia, mwaminini. Akamwambia, nilichokuwa natafuta ndio hiki hapa. Mwaminini Mungu. Kwamba unaweza ukatamka kitu, unaweza ukafanya kitu kwa imani ya kuthubutu na mambo yakatokea, kwa sababu anayetenda sio wewe Petro, ni Mungu. Kwa hiyo mwaminini Mungu, mwaminini Mungu. Sasa mstari wa 23 akaongezea kitu cha ajabu cha kutufundisha jinsi ambavyo imani inapaswa kuwa. Anasema hivi, amin nawaambia, yeyote. Tunafahamu maana ya yeyote. Nikisema yeyote unaelewa maana yake? Eti watu wa Mungu, unaelewa maana yake? Yeyote maana yake ni yeyote. Yeyote maana yake ni yeyote. Yaani ni yeyote. Hapa hajasema wachungaji, hajasema wainjilisti, hajasema sio walimu peke yao, maaskofu peke yao, anasema yeyote. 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 Maana yake na wewe umo ndani ya yeyote. Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Kwa hiyo kumbe mdudu mbaya wa imani yetu kuleta matokeo ni mashaka. Anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka na ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Mashaka ni adui mkubwa wa matokeo ya uamsho tunaotaka katika maisha yetu. Haleluya. Mashaka, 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 mashaka ni adui mkubwa wa uamsho wa matokeo makubwa tunayotaka kuyaona katika utumishi wetu. Chochote ambacho unakifanya ukishaingiza mashaka, mashaka ni adui wa kuyaona hayo matokeo ambayo unayatarajia. Kwa Yesu akaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, lakini masharti asione shaka moyoni mwake, asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia. Hebu sema yame. Kwa sauti tena sema yametukia. Sema tena yametukia.
yatakuwa yake. Hapa kuna maneno mawili hapa, yametukia, yatakuwa yake. Angalia imani inavyofanya kazi sasa. Yeyote atakayeuambia mlima huu. Sasa mlima hapo unaweza kuwa na tafsiri nyingi sana. Matatizo yote yanayokukumba, hali ya kupoa kikanisa ni mlima, hali ya kutokufikia malengo yako ni mlima, magonjwa yanayokusumbua ni mlima, hali ngumu ya maisha ya uchumi ni mlima. Mlima unaweza kuwa na tafsiri yote ya jambo ambalo linakuzuia mbele usifikie destiny yako ama usifikie malengo yako. Mlima ni chochote ambacho kinakuzuia usifikie furaha yako, usifikie matarajio yako. Ni mlima huo. Unaweza ukauweka hapo sasa. Sasa maandiko yanasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Cha muhimu, asione shaka moyoni mwake, asione shaka moyoni mwake. Yaani unamwambia mlima, wewe mlima toka, hata kama kwa macho yako ya nyama unaona haujaondoka, lakini moyoni mwako usiwe na mashaka ya kile ambacho umefanya. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Wala asione shaka, wala asione shaka moyoni mwake, asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Ndugu zangu, kuna siri kubwa sana hapa, na mimi nakuomba utakapotoka hapa kafanyie mazoezi, kafanye mazoezi ya imani. Haleluya! Nenda katamke matamko ya imani katika vitu ambavyo ni mlima mbele yako. Nenda katamke matamko ya imani. Hata kama kuna matatizo kwenye afya yako, itamkie, tamkie hayo magonjwa, yaambie kwa jina la Yesu, nyie hamruhusiwi kukaa hapa, na ninapotamka hivi, kuanzia dakika hii mmeshaondoka, mimi nimepona kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni hali ngumu ya maisha, unafanya kazi hauoni matokeo, unavua samaki hauoni matokeo, simama, tamka matamko ya imani. Ni watoto wako wamegeuka, wanaishi kama watu wa dunia, usiwachukie. Simama, tamka matamko ya imani kwamba watoto wangu sio majambazi, watoto wangu ni watumishi wa Bwana, watoto wangu ni watumishi wa Yesu Kristo, watoto wangu sio machangodoa, watoto wangu ni watumishi wa Yesu aliye hai. Tamka matamko ya imani, maana kwa imani mambo yanatokea. Haleluya jamani, amina. Bwana asifiwe. Imani ni kuthubutu, alafu unatamka, unakiri. Biblia inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani wewe ukijiona kwamba wewe ni maskini, umezaliwa kwenye ukoo maskini na utakufa maskini, yaani usigombane na mtu, usitafute mchawi, wewe mwenyewe umejiloga. Ukijiona kwamba wewe huna akili, ukiingia darasani unakuwa wa mwisho, usigombane na mtu. Utafundishwa na walimu wote wa Kichina, wa Kiingereza, wa Kijerumani, lakini utakuwa tu wa mwisho. Maana ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona kwamba wewe ni mgonjwa tu, na wengine wanakiri kabisa huu ni ugonjwa wetu, ugonjwa wetu wa ukoo wetu, babu yetu alikufa na huu, shangazi alikufa na huu, mjomba alikufa na huu, huu ni ugonjwa wetu. Yaani ukishaona ni ugonjwa wenu, hata ungeombewa ukawekewa miguu na mikono, huo ugonjwa hautaondoka. Aonavyo mtu nafsini mwake. Kwa hiyo imani inaanza kutokota ndani. Unasema hapana, hapana, huu ugonjwa kweli ulimuua babu, ulimuua shangazi, lakini kuanzia kwangu nimeweka mstari, kuanzia hapa hakuna magonjwa tena kwangu na kwa watoto hakuna magonjwa. Unayakataa kwa imani. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiingia pale ofisini kwako ukasema wananinyanyasa kwa sababu mimi sijasoma, wananinyanyasa kwa sababu mimi kwa sababu mimi ni kabila fulani. Yaani ukishaingia na mtazamo huo, jiandae kunyanyaswa hata na darasa la 7. Jiandae kunyanyaswa hata na lishe darasa la 4. Maana ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Utaota kunyanyaswa, utaona maono ya kunyanyaswa, utaongea kunyanyaswa maisha yako yote.
Lakini mtu anayeingia jua ninaye simba kabila la Yuda. Nikiingia mahali hapa penye giza, nuru inatawala na watu wote wataelewa kwamba ameingia mtoto wa mfalme. Unakiri kwamba hapa hata kama kuna mabosi wangu, kuna vitu watakuja wataomba ushauri kwangu, maana hapa nina mambo ya kimbingu, nina siri za kimbingu ambazo dunia haina. Unaingia kwa imani na unakiri ushindi. Nataka nikwambie ndivyo utakavyokuwa. Halo jamani, amina jamani, haleluya, haleluya. Sasa Yesu anawaambia mtu yeyote yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe wapi? Baharini. Ila masharti yasifanyeje? Ongeeni kwa sauti, ongeza sauti tena kidogo. Asione shaka moyo, asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yame, hebu sema yame tukia, yatakuwa. Maneno mawili. La kwanza ni neno la imani, la pili ni neno la kusubiri macho ya nyama yaone kile ambacho imani ilishakiona. Jamani, amina. Ila aamini kwamba hayo aliyosema yame, hebu sema yame tukia. Ukiamini kwamba yame tukia katika ulimwengu wa roho, yame tukia katika jicho la imani, sasa kwa macho ya nyama yatakuwa yako. Haleluya jamani, amina. Kwa macho ya nyama ama kwa uhalisia wa nje yatakuwa yako. Hii ndio imani. Simama kwa imani, usiwe na shaka hata tone ndani yako. Wamekwambia unaumwa, umeenda kwa daktari, wamekuandikia, wanakuambia huu ugonjwa kwa kweli hauna dawa. Sasa usitoke pale umechanganyikiwa, toka hospitalini pale tena unasema sasa hivi naelekea kanisani moja kwa moja, tena nikiingia kwenye lango kuu la kanisa wala sitaanza kulia nikimlaumu Mungu, naingia nikimshukuru Mungu kwa kazi ya msalaba, naingia huku nikiimba yote alimaliza, alimaliza. Unaingia huku unaimba, unasema kwa kupigwa kwake nimepona. Madaktari kwa vipimo vyao wameona nina ugonjwa huu usio na dawa, lakini kwa darubini ya Bwana, kwa jicho la imani, sioni ugonjwa, naona uzima. Sioni matatizo, naona furaha na amani na uzima ndani yangu. Unaimba pambio na unamshangilia Bwana katika maisha yako. Haleluya jamani, haleluya. Na unakiri ushindi daima. Si unanielewa? Ngoja nikutolee mfano, njoo rafiki yangu. Ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Huyu jamaa kwa mfano ana uvimbe labda hapa kubwa kama nundu, sawa eh? Alafu mimi ninamwamini Mungu, naliamini neno lake, siogopi kumwombea. Na ninapomwombea yale ninayoyatamka ni mlima na uambia ng'oka, sawa eh? Nikiuambia ng'oka mlima, macho yangu ya nyama yanaweza yakataka kunidanganya ili niwe na mashaka, na mashaka ni adui wa matokeo. Unanielewa eh? Sasa maandiko yanataka hivi, hili andiko linamaanisha hivi: nimemwombea huyu jamaa ana bonge la uvimbe, nimeuambia we mlima ng'oka, alafu nikishasema ng'oka nisione shaka moyoni, hata kama nikilitazama liuvimbe halijaondoka bado moyoni nisiwe na mashaka, ila niamini kwamba haya maneno niliyoyatamka yame, hebu sema yame, sema tena yame tukia, sema tena yame tukia. Manake niliposema wewe mlima ng'oka, kile ambacho nimesema ng'oka na maanisha uvimbe ufanyaje? Uondoke. Kwa hiyo nisiwe na mashaka, ila niamini kwamba uvimbe ume, hebu sema umeondoka. Sasa nikishaamini kwamba uvimbe umeondoka, kwa macho ya nyama nikitazama uko hapa, lakini kwa imani na nimeamini kwamba ume, na sitani na maanisha.
Nimeamini. Jamani, amina. Maandiko yanasema yatakuwa. Sasa hiyo yatakuwa yako, manake macho yenyewe si lazima yaone zaidi, ila yataona. Maana macho yataona matokeo ya imani. Haleluya. Macho yataona matokeo ya ukiri wa imani. Kwa imani nimesema uvimbe umeondoka. Wakati anatoka hapa mnasema mbona amemwombea uvimbe uko pale pale, lakini nasema Bwana ametenda, Bwana amefanya, Bwana ametenda. Ili ninaposema Bwana ameamia, ametenda, na moyoni mwangu sina mashaka. Macho yenu ya nyama hata kama hajaona leo, lakini yata, na hata macho yangu yatakuwa yangu. Maanake huu uvimbe utaondoka na macho ya nyama yata yenyewe sio yame, yata. Ila imani isiseme nita. Imani haina neno nitapona, haina neno nitabarikiwa, haina neno nitashinda. Imani inasema nimepona, kwa kupigwa kwake nimepona. Hata kama nasikia kuna kichomi mgongoni, lakini hisia zangu zita. Ila imani sio nita, imani nime. Haleluya. Hata kama nasikia maumivu, kwa imani nimepona. Hisia zangu zita, lakini kwa imani nimepona. Sasa hiyo imani ikiwa thabiti kutoka ndani, na Yesu anaitazama, anaona hatani, ameamini kwamba aliyosema yametokea. Aliwaambia mlima utoke, umeondoka. Anaamini, anamaanisha.
Sasa ndipo Mungu anayadhihirisha yale ya ndani yanakuwa ya nje. Ndio nasema yatakuwa yake. Jamani, haleluya. Kipindi hiki cha uamsho tusibabaishwe sana na macho ya nje yanaona nini. Maajabu yataanzia huku. Unanielewa eh? Yataanzia wapi? Huku. Bwana, hapo shuhuda mmoja nikaushuhuda siku ukasema, lakini najisikia nisukumwe. Ukasema siku moja niko redioni na ubiri redioni. Nilikuwa nahubiri nguvu ya imani siku hiyo. Niko redioni, niko mimi na mtangazaji, lakini nahubiri lakini mbele yangu kuna watu 10,000. Nikapiga koso, piga koso. Baadaye nikasema katika jina la Yesu, kuna mtu ananisikiliza hapo ulipo nyumbani kwako. Kuna mtu ananisikiliza mwingine huko kitandani kwako hujainuka. Kuna mtu ananisikiliza umekata tamaa kwa miaka mingi. Kwa jina la Yesu Kristo, dakika hii ninapoongea, imani ni kama kichaa. Yaani usemi baadaye,
dakika hii ninapoongea kuna nguvu ya Mungu inakugusa hapo na kuna kitu kinatokea kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Nimeomba na maanisha. Unajua nimetoka tu baada kumaliza kipindi natoka kwenye mlango nikapigwa simu na dada mmoja yuko maeneo ya Chalinze. Dada amenipigia simu, analia, analia. Nikamwambia mbona analia dada? Akaniambia analia kwa furaha. Naambia kwa nini? Anasema wewe si ulikuwa unahubiri jioni hapa? Nikamwambia ndio mimi. Anasema wakati unaomba ukasema kwa imani shida yako inakoma sasa hivi, tatizo lako linakoma sasa hivi. Mimi nilikuwa pembeni ya redio nasikiliza, na mahubiri yote nimeyasikiliza, na wakati unaomba nasikiliza. Mimi nimeteseka kwa miaka zaidi ya 7, miaka zaidi ya 7 sijioni siku zangu. Yule dada ananiambia miaka zaidi ya 7, sio michache. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Ananiambia sasa
mchungaji, wakati unaomba, wakati unasema pokea muujiza wako, mchungaji napoongea kwa sasa hivi tayari. Tayari.
Analia, yaani ni papo kwa hapo kutoka miaka 7, sema papo kwa hapo, jamani amina. Lakini kwa nguvu ya imani Bwana akamtembelea mpaka Chalinze na akamtendea muujiza. Nataka nikwambie kipindi cha uamsho tunahitaji matamko ya imani. Usiogope watasemaje, kwani
asipopona watakupiga mawe. Na ukinyamaza, usipothubutu, hautaona matokeo. Na uamsho unahitaji matokeo. Jamani, haleluya. Matokeo.
Tutakiriji kwamba uamsho umetokea, tuanze kuona amsha za Matendo ya Mitume zinafanyika kwenye makanisa, huko mitaani, huko nyumbani na kila mahali.
Kwa hiyo ana imani kwamba Yesu anaweza kumsaidia, japo yeye hakuwa Mwisraeli, lakini ana imani kwamba Yesu anaweza kumsaidia. Sasa angalia, baada ya kutoa matamko ya kumtaka Yesu amsaidie, maana binti yake amepagawa na pepo, imani yake ikaanza kujaribiwa. Jambo la kwanza, maandiko yanasema mstari wa 23 kwamba wala yeye hakumjibu neno.
Unaonaje mtu uliyemtumaini, uliyemtegemea, unatoka kijijini huko unakuja mjini hapa kwa ndugu yako unayemtegemea, unayemtumaini kwamba atakusaidia kulipa ada, na umekuja na matumaini yote na imani yote kabisa, alafu unakuja kumwambia kaka, nimekuja kwako unisaidie, nimefukuzwa shule, naomba unipe ada. Na unaamini na unajua ana uwezo wa kukupa ada, ana pesa za kutosha, alafu unaongea naye kwamba naomba unipe ada, yeye anakukazia tu macho, hakujibu lolote, anakutazama tu, hakuambii lolote. Utajisikiaje?
Kwanza unaweza ukageuka ukasema, mtu mwenyewe nilimtarajia, naongea naye ananyamazia kimya, ina maana amenidharau au hajanielewa au sijaongea vizuri, au nimekosea. Kwa hiyo unaweza ukakasirika ukaondoka kwa hasira. Mwanamke anayemtegemea Yesu, anayemwamini Yesu kwamba atanisaidia, anamwambia Yesu, nirehemu, nisaidie, binti yangu amepagawa na pepo, nisaidie. Yesu hakumjibu neno, akanyamaza kimya.
Hiyo ilikuwa ni jaribu zito. Imani inajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haijakaa sawa. Wanafunzi wa Yesu nao wakaenda wakamgeukia Yesu. Anaendelea kujaribiwa mwanamke, wakamwendea Yesu akamwambia Yesu,
achana naye, achana naye, kwanza napiga kelele. Yaani mimi nakuja kwa Yesu nalia, nisaidie, binti yangu amepagawa,
na niambia napiga kelele. Wao wanasema napiga kelele, lilimuumiza, lakini mwanamke akang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema anapiga kelele, hajakaa sawa, maumivu ni makali, hajakaa sawa.
Yesu mwenyewe sasa akadakia pale. Hebu sema akadakia pale.
Akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Maana yake anamwambia mama, sikutumwa kwako, wewe sio Mwisraeli, sijatumwa kwako, hata ungehangaika, sikuja kwa ajili yako. Ndiyo maana yake. Anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Pamoja na hivyo, imani imejaribiwa,
lakini maandiko yanasema ule mstari wa 25,
baada ya kuambiwa vile, yule mwanamke
akamsujudia. Anaambiwa sikutumwa kwako, nimetumwa kwa Israeli, sikuja kwa ajili yako,
hata ungehangaika, unajitesa bure. Ndio kwanza
mwanamke akainama chini, akapiga magoti mbele zake, pamoja na virungu vyote hivyo na nyundo zote hizo na kuvunja moyo kote huko, akapiga magoti akasema, Bwana, Bwana, naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Amepiga magoti, amesujudia. Imani inahitaji watu ving'ang'anizi, watu wanaong'ang'ania. Hata akivunja moyo anang'ang'ania, hata akiona dalili za kushindwa anang'ang'ania, akitazama ukuu wa Bwana kwamba katika hili Bwana anaweza kunisaidia. Jamani, amina.
Wakati yuko chini pale anasema amesujudu, kusema amesujudu, anasema Bwana nisaidie. Yesu akachukua rungu kubwa kuliko akamtandika pale pale chini. Unajua akamwambiaje? Akasema chakula cha watoto siwezi tupia mbwa. Ni kweli wa mataifa alionekana kama mbwa kipindi hicho, lakini unaonaje mtu kamwendea Yesu? Jamani, haleluya! Yuko amemsujudia, alafu Yesu atumie kauli nzito hivyo kwamba chakula cha watoto siwezi tupia mbwa, siwezi tupia mbwa. Wewe ungefanyaje? Wewe ungefanyaje? Ungebaki hapo? Ungeondoka kama mwanariadha. Lakini mwanamke kabaki. Yesu kamwambia chakula cha watoto siwezi kutupia mbwa, siwezi kuwatupia mbwa. Angalia kitu ambacho mwanamke akafanya, ndicho nakuomba ukifanya, hata kama imani yako ikijaribiwa kiasi gani.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke maandiko yanasema
Akasema ndiyo Bwana. Maana yake nimekubali kwamba mimi ni mbwa. Unaelewa maana yake? Anasema ndiyo Bwana, nimekubali mimi niitwe mbwa, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Kwa hiyo maana yake anamwambia Bwana yuko pale chini, anamwambia sawa Bwana, nimekubali kuitwa mbwa. Kama mimi ni mbwa, basi nipe haki ya mbwa. Niko tayari kupokea haki ya mbwa. Kama unipe chakula, nipe makombo. Siondoki hapa. Ninajua, ninapojua uweza wako, ninapojua ukuu wako, ninapojua mamlaka yako, najua hata makombo yanaweza kuponya binti yangu. Nipe hata makombo. Jamani, amina. Angalia ukubwa wa imani hiyo. Imani inajaribiwa, mwanamke kang'ang'ana. Mwambie mwenzako, hata kama umeomba hujaona matokeo, ng'ang'ana. Mwambie ng'ang'ana. Mwambie tena jirani yako, ng'ang'ana. Hata kama magonjwa yanakataa kuondoka, kumbuka unajaribiwa tu hapo. Imani yako inajaribiwa tu hapo. Ng'ang'ana, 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 usibanduke hapo, maana katika imani kuna kujaribiwa. Imani yako itapitishwa kwenye hatua ya kwanza ya kujaribiwa, na baada ya hatua ya kwanza inaingia hatua ya pili, inaitwa hatua ya kuthibitishwa. Hebu sema kuthibitishwa. Sema tena kuthibitishwa. Angalia mstari wa 28b. Mstari wa 28b anasema hivi: ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Maana yake amefanyaje? Ameithibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Ameijaribu akaithibitisha. Unajua huwezi kuthibitisha kitu ambacho hujakijaribu, sawa sawa? Ameijaribu akaithibitisha. Ameijaribu akaithibitisha. Leo mchungaji alinielekeza mahali nikapeleka gari ifanyiwe matengenezo, waifanyie ile wheel balance. Maana ilikuwa nikikimbia spidi zaidi ya 80 inayumba. Mchungaji akanielekeza mahali pazuri, nikapeleka ile gari ikafanywa zoezi hilo. Sasa mimi baada ya kutoka pale nikarudi nyumbani moja kwa moja, nikawa nimesahau. Yeye akanipigia baadaye akaniambia mmeshamaliza zoezi? Nikamwambia tayari. Akasema je, wameijaribu? Wameitest, wameijaribu? Nikamwambia hapana. Akasema hapana, ili uithibitishe kwamba iko salama, wapelekee waijaribu, waiendeshe barabara ya Dar es Salaam, watembee kilomita kadhaa, wakanyage spidi zaidi ya 100, hapo gari inajaribiwa. Jamani, amina, inajaribiwa. Wakishaijaribu sasa watathibitisha, wataithibitisha kwamba iko salama, hata spidi 120 haiyumbi tena. Maanake kama isipojaribiwa hakuna kuthibitishwa. Jamani, amina, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie mwenzako kwamba kama unaogopa imani yako kujaribiwa, usitarajie imani yako kuthibitishwa.
Kama unaogopa imani.
Halo, Yesu baada ya kujaribisha akaithibitisha ile imani yake. Baada ya kuthibitisha akaingia hatua ya tatu. Hatua ya tatu, imani inazawadiwa. Haleluya. Inazawadiwa. Yaani umejaribiwa, imethibitishwa, inapewa zawadi sasa. Kabla ya kujaribiwa, kabla ya kuthibitishwa, hakuna zawadi. Watu wengi wanapenda imani zao zizawadiwe, lakini hawataki zipitishwe kwenye majaribu. Hapana, hizi hatua tatu lazima imani yako ipitishwe hapo. Utajaribiwa, ukoo mzima watakuona kama takataka, watakuona hufai pale kazini, pale mtaani watakuona kama takataka. Usibadilishe msimamo wako maadamu tu unajua ni msimamo katika neno. Jamani, amina. Maadamu unafahamu ni msimamo katika neno, usibadilishe. Watakufanya kama kinyago, kama kichaa,
Watakwambia hatuwezi kupata marupurupu, maana wewe unazuia tusipate hela za kona kona. Watakunyima vitu vingi ambavyo ni haki yako. Wala usikate tamaa, simama hivyo hivyo, kiri ushindi pale. Itafika mahali watagonga mwamba, imani yako itathibitishwa. Ikishathibitishwa utazawadiwa, utawekwa juu yao wote, na wewe ndio utawapangia mishahara, ndio utawapangia likizo, maana Bwana ameijaribu, ameithibitisha na ameizawadia. Sema amina, sema haleluya. Kwa hiyo imani ya kila mtu
Itapitishwa hatua hizi tatu. Kipindi hiki cha uamsho, tusipokuwa makini, wengi wanakataga tamaa kwenye hatua ya kwanza. Akiambiwa chakula hiki siwezi kuwapa mbwa, anaacha maombi, anaacha mikesha, anaacha kusoma neno, anaacha kutoa zaka, anaacha kumtumikia Mungu. Maana imani imejaribiwa, wengi wanaishia hapo. Lakini ili uamsho mkubwa utokee hapa kwenye kujaribiwa, na watafuta makamanda hapa watakaosema hata nikiambiwa mimi ni mbwa, nitasema ndiyo Bwana, nimekubali kuwa mbwa, nipe basi hata haki ya mbwa, nipe basi hata haki ya mbwa. Jamani, amina. Nimekubali nionekane kinyago, lakini nipe haki tu ya mtoto wa Mungu. Nikiwa mahali hapa kama mtoto wa Mungu, hata kama nimeonekana kinyago, ile peke yake itasababisha maajabu yatokee. Kwa hiyo hata ungeitwa majina yote, wangekudharau, wangekutukana, simama na imani katika Bwana, simama na imani
katika Kristo Yesu. Imani yako
itathibitishwa na kisha itazawadiwa. Mwisho kabisa 29, 28 B pale. Namaliza hapa sasa. Biblia inasema akapona binti yake tangu saa. Rudia nyuma yangu, akafanyaje? Ongea kwa sauti ya juu tena jamani. Akapona tangu. Hiyo ni nini jamani? Nini hiyo jamani? Zawadi. Lakini haikuja kiurahisi. Kwa nini Yesu hakusema tu, oh, umekuja mwanamke mnakana naye, umekuja basi mwanao apokee uponyaji? Yesu akaanza kwanza kumnyamazia kimya. Amenyamaza kimya, akaruhusu wanafunzi wake wamtukane, wamwambie anapiga kelele. Na hajakaa sawa, akamwambia sikutumwa kwako. Hajakaa sawa, akamwambia chakula cha watoto siwezi kuwapa mbwa. Lakini katika yote hayo mwanamke hakukata tamaa. Aling'ang'ania kwa Yesu, akijua Yesu peke yake ndiye msaada wangu, na mwisho akathibitishwa, akazawadiwa. Mungu tupe zawadi ya uamsho. Haleluya jamani, haleluya. Mungu tupe zawadi ya uamsho. Lakini mpaka tufikie kwenye ile hatua hapa, imani zetu zitajaribiwa sana, zitajaribiwa sana. Mungu akisha thibitisha imani zetu, zawadi iko karibu. Yaani iko hivi, kutoka kwenye hatua ya kujaribiwa kwenda hatua ya kuthibitishwa kuna upana, kuna maili nyingi hapo. Lakini kutoka kwenye hatua ya kuthibitishwa kwenda kuzawadiwa kuna maili chache, kana hata maili inaweza zifike. Maana ikishathibitishwa kifuatacho ni zawadi. Jamani, amina. Lakini kutoka kwenye kujaribiwa mpaka ithibitishwe, lazima Mungu akupime aone kwamba unamwamini kweli ama unafanya usanii katika hilo jambo unataka kufanya, unamwamini kweli ama unatania au ni maigizo ama ni mapokeo tu. Anakupima akuthibitishe. Kwa hiyo wakati unapitishwa kwenye kujaribiwa, simama, endelea kukiri, endelea kumwambia Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Hata kama unipi kama watoto, nipe basi hata kama mbwa makombo, niko tayari kula hata makombo. Na ukionyesha imani hiyo, nataka nikwambie hakupi makombo, atakupa chakula cha watoto. Amina. Lakini tuwe na imani ya kuthubutu. Hebu simama juu kwa miguu yako. Wapendwa, uamsho unahitaji imani ya kuthubutu. Yale mambo yote ambayo tunayatamani yatokee kwenye uamsho, tuanze kuyakiri, tuanze kuyatamka, alafu mengine tuanze kuthubutu kuyafanya. Tunasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Mungu alifanya mambo makubwa, lakini kasoma utaona walithubutu. Petro anapita kwenye lango la hekalu, Wanamkuta kiwete anaomba sadaka. Anaomba sadaka. Hawakusubiri tu nguvu ya Mungu iwaguse iwaponye. Lakini wakathubutu. Petro akaenda akamwambia, sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho tunakupatia leo. Petro akaenda akamshika. Neno la kwenda maana yake amethubutu, amechukua hatua. Akamshika, akamnyanyua, akamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti simama uende. Jamani, haleluya. Yule kiwete akasimama, akatembea, akaanza kurukaruka. Kama wasingechukua imani ya kuthubutu, tusingeona maandiko yale ya Matendo ile sura ya 3. Jamani, amina. Maana yule kiwete alikuwepo pale siku zote, hata kipindi cha Yesu alikuwepo, maana alikuwa na miaka zaidi ya 40. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kila siku alibebwa akapelekwa kwenye lango la hekalu. Kwa hiyo alikuwepo hata kipindi cha Yesu, hata kipindi hata kabla ya Roho Mtakatifu kushuka, alikuwepo pale.
Lakini siku hiyo walipothubutu, wakachukua hatua, imani ya kuthubutu, wakamkamata
Akamnyanyua pale, Yesu akadhihirisha uweza wake, akatenda muujiza. Yule kiwete akasimama na dunia nzima ikataharuki, na maelfu ya watu wakaokoka, kwa sababu kuna kitu Mungu amekifanya. Katika kipindi hiki tunatudai uamsho, hebu tufanye mambo ya kuthubutu. Yale tu maadamu yameandikwa katika Biblia, yachomoe, nenda thubutu pale kazini kwako, fanyia kazi, usiogope. Isipotokea kitu hakuna mtu atakayekupiga, ila simama, thubutu. Na nataka nikwambie, imani itajaribiwa, itathibitishwa, na mwisho wa siku itazawadiwa. Haleluya, haleluya. Itafanyaje? Itazawadiwa. Hebu naomba tusimame, tusogee mbele hapo wote. Tusogee tu hapo mbele wote. Tunakwenda kumalizia.